Kuna msemo unasema adui wa karibu ndiye hatari zaidi. Vipi kama adui huyo ni damu yako mwenyewe? Ungana nami mwanzo mwisho tuweze kujua yapi yaliyojiri katikati ya ndugu hawa wawili ambao wanashia damu moja. Sasa mzigo wenyewe unaanzia hapa, tunaona mwamba ambaye anaitwa Jason yuko na rafiki yake, wanapiga stori, wanabadilishana kwa sababu wote ni watu wazima, wote wanamke, na huyu mwingine bwana ni rafiki yake, sio ndugu yake. Sasa baada ya kumaliza kupiga stori, mwamba ambaye ni rafiki yake aliamua kujichenga. Sasa baada ya time kidogo kuwa imepita, mwamba ambaye anaitwa Jason anafika zake nyumbani, anamuita mke wake, lakini mke wake inaonekana yuko mbali kidogo, alikuwa zake huko jikoni. Sasa mwamba anafika pale jikoni, anamkumbatia na maana hiyo mke wake anacheka na tabasamu kweli kweli. Anamwambia vipi, nisikilize, hebu nenda kabadilishe nguo uoge, afu then mimi namaliza kupika chakula na kuletea. Sasa inafika mida fulani ya usiku, wako pale mezani wanakula chakula, lakini bidada ambaye Annabella anamwambia nisikilize, unajua kakako amenipigia simu, ananiambia kwamba ana shida na wewe, sijui na shida gani. Anambia okay sawa, nitaongea naye. Sasa baada ya time kidogo umepita, tunaona mwamba ambaye anaitwa Roy ambaye ni mdogo wake na Jason yuko zake ofisini, anamwambia kakangu, nisikilize, mimi na shida kama ya naira milioni 5 hivi uweze kunisaidia kwa sababu na vitu vidogo nataka kuvishughulikia. Lakini kaka anamwambia nisikilize mdogo wangu, kwa sasa hivi sina hiyo hela, lakini ngoja nifanye mchakato, nikiipata nitakusaidia. Akasema okay sawa. Mwamba anaitwa Roy ambaye ni mdogo wake na Jason akaamua kusepa zake. Sasa mwamba ambaye anaitwa Jason yuko zake nyumbani hapa anafika, inaonekana lakini mke wake ambaye anaitwa Annabella anamwambia vipi, umeongea na mdogo wangu? Akasema ndio nimeongea naye, lakini kikubwa amekuja kuniomba hela na mimi ndio nakwambia sasa kampuni yangu haina hela, lakini sikilize, yule ni mdogo wako, hebu angalau kumsaidia. Sasa baada ya time kidogo umepita, mlango unagongwa, bidada ambaye Annabella anafika pale kwa ajili ya kufungua. Sasa anafungua mlango namna hiyo, anaona hey, shemeji yake ambaye Roy amekuja na roho damu kabisa, anadondoka chini. Sasa bidada anaweweseka kweli kweli, anashangaa vipi, kitu gani ambacho kimempata shemeji yangu? Sasa na nifanye jamani, anashangaa kweli kweli. Sasa baada ya time kidogo kumepita, tunaona bidada ambaye anaitwa Roy pamoja na mama wa Jason waliamua kumpatia first aid kwa maana ya huduma ya kwanza, lakini mama wa Jason anamwambia vipi, kitu ambacho kimekukuta? Anamwambia kaka yangu usinisikilize, lakini mwamba anafoka kweli kweli. Lakini bidada Annabella anamtuliza, anamwambia nisikilize, huyu ni mgonjwa, inabidi tumsaidie. Sasa bidada yule amchukua ampeleke chumbani aweze kudiscuss mawili matatu. Annabella anamwambia nisikilize, yule ni mdogo wako na inabidi umsaidie kwa sababu hana sehemu ya kwenda na ukumbuka hapa ni mjini. Sasa kama tumtelekeze itakuwa sio kitu kizuri. Sasa mwamba anamsikiliza mke wake, ibidi washuke aweze kumsikiliza vipi, kitu ambacho kimekuta. Sasa mwamba tu Roy naye anamwambia nisikilize kakaangu, kuna watu wananidai hela, nakwambia wananiambia kwamba nisipopeleka hela wataniua. Sasa mwamba ambaye tu Jason ibidi achukue kiasi ambacho anadaiwa na Roy, ibidi akipeleke kule kwa washikaji ambao wanamdai. Anafika pale anachukua kibunda na washikaji wanaipokea, akamwambia okay sawa, hapa umetisha kinoma noma. Na mwamba wa Jason pamoja na mdogo wake ilibidi wasepe zao kabisa. Sasa baada ya time kidogo kumepita, tunaona mwamba ambaye Roy anakutana na yule mwamba ambaye walisema kwamba wanadaiwa hela, lakini anapatiwa kibunda kile ambacho kaka yake alimpatia mshikaji huyu. Sasa Roy ndio yeye anachukua ile kibunda na anashangaa sema ah, kakaangu ametisha. Sema okay sawa, pamoja sana, deal limetiki, kwa hiyo tutajua na mbeleni. Sasa mwamba ambaye Roy ilibidi arudi zake kwenye mjengo akaamua kusepa zake. Sasa tunarudi upande wa pili, bidada ambaye Annabella yuko huko amekaa, lakini inaonekana yuko vizuri. Anaona mume wake ambaye anaitwa Jason anaingia pale, anakuambia ni sisi mke wangu, najua mdogo wangu inaonekana yana makundi ambayo sio mazuri, yani ndio maana najaribu kuambia kwamba mdogo wangu sielewi kabisa kazi kama anaifanya. Lakini mke wake ambaye Annabella anamtuliza, anamwambia nisikilize, wewe ni mdogo wako. Sasa baada ya time kidogo kumepita, mwamba anaitwa Jason nasikia mlango umegonga, inabidi aje kufunguliwa. Anafungua na mnaona kutana na mdogo wake ametoka Roy, anamwambia kakangu nisikilize, sasa umenisaidia. Sasa sina sehemu ya kwenda, watu wananidai hela, ndio hivyo, lakini wameshachukua kila kitu ambacho nilikuwa nacho, sina sehemu ya kukaa, sina sehemu ya kwenda. Sasa mimi nitafanyaje? Sasa mwamba anawaza sema sasa wewe umekuja kufanya nini sasa? Yaani umekuja mjini ndio hivyo, yani makundi mengi. Sasa unataka kukaa na mimi hapo ndani na mke, alafu wewe ni mtu mzima na kuwaje kuishi pamoja na wewe? Na kukumbusha, unajua mtu mzima kisha miaka 18 sio vizuri kuishi na mke wa mtu. Sasa mwamba ilibidi aingie chumbani akamwambia nisikize, yule ni kaka yako. Ameshakwambia kwamba amekutana na changamoto. Ukisema mkatae, ataenda ukaa wapi? Sasa bidada ndo Annabella, lakini mwamba inabidi anasema mimi sikubaliana na hicho kitu kabisa. Yaani mimi kukaa na mdogo wangu, umri mkubwa umeenda. Sasa baada ya time kidogo ilibidi mwamba ambaye kwa Jason amwambie mdogo wangu, hebu kuna sehemu wewe tukutane tuweze kuzungumza. Inabidi Roy amuite mdogo wake pamoja na Jason wazungumze, akamwambia nisikilize. Unajua wewe ni mdogo wangu, hebu achana na makundi ambayo haeleweki. Unajua utakuja kukutana na kitu kibaya. Kwambia mimi kakangu nimeshabadilika, hata usijali. Mwamba anambia nisikilize kakangu, nisikilize. Kakangu unajua wewe umenisaidia, asante sana. Isingekuwa wewe sijui saizi ingekuwa wapi. Kwambia ni wajibu wangu kwa sababu wewe ni mdogo wangu, kwa hiyo lazima niwajibike kwa kila kitu. Mwamba wa Jason anamwambia jaribu kubadilika, najua tutaendana vizuri. Akasema okay sawa, hebu tuende. Sasa mwamba ilibidi amchukue mdogo wake waweze kusepa zao huko nyumbani kwake. Sasa baada ya time kidogo kwa imepita, tunaona mwamba wa Jason anafika nyumbani, anakubatiwa na mke wake ambaye Annabella. Anamwambia nisikilize mke wangu, yani kuna kitu nataka tuzungumze, ili wakae wazungumze. Vipi mdogo wake anasemaje? Anamwambia ni mimi simuelewi, lakini kuna vitu ananiambia mimi na yeye bado kabisa, yani sielewi kabisa. Nisikilize, anasema kwamba anataka kuja humu. Mwache, kama anataka kuja ukaa humu haina shida. Sasa nyumba nzima tuwakaa wawili. Sasa ilibidi mwamba ambaye anaitwa Roy mdogo wake na Jason aanze kuishi nyumba moja na kaka yake, lakini bidada ambaye anaitwa Annabella yeye anamkubali kwamba haina shida.
Sasa nyakati za asubuhi mwamba ndo anashuka hivyo, anakaa pale shemeji yake aweze kupiga stori mbili tatu. Shemeji yake anamwambia vipi, unaendeleaje? Nisikilize, yani wewe shemeji yangu, unajua sidhani kama kakaangu angeniruhusu kuja kukaa huko. Akasema asubiri nichukue kinywaji. Sasa anasimama pale anamwambia hapana, usijali, kinywaji usijali. Unajua nitaka nikushukuru kwamba anaondoka namna hiyo. Mwamba anamshika mkono anamwambia nisikilize shemeji yangu, unajua isingekuwa wewe sidhani kama kakaangu angeniruhusu. Nashukuru sana kwa kile kitu ambacho umetendea. Sema usijali. Mwamba anamshika mkono, lakini anamshika mkono kimahaba namna hiyo. Na bidada pale Anabelo anamwambia usijali shemeji yangu. Bidada akaamua kuchenga. Sasa mwamba anaangalia kwa jicho fulani hivi kama la kimahaba fulani. Sasa inafika muda fulani wa kupata chai, kwa maana ya shemeji na mtu wake wamekaa meza moja wanapata chai. Sasa mwamba anapiga stori mbili tatu, anamfurahisha shemeji yake, na shemeji yake ndio hivyo anafuraha kwa sababu yeye anaamini huyu ni shemeji yangu, hawezi kunifanyia chochote. Wanashare mawazo, wanapiga stori ya kuweza kujenga. Sasa mwamba anakuambia nisikilize, yani sikuamini kama kakaangu aweze kunikubalia kuweza kukaa bila ruhusa yako, kwa sababu wewe ungekataa, kakaangu angenikataa kweli kweli. Na bila akamwambia hapana, mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu kakako tunapendana na wewe nisipokupenda wewe, wewe ndio shemeji yangu. Sasa bidada ndio hivyo, anampenda sana shemeji yake. Sasa baada ya time kidogo imefika wakati wa usiku, wako napata chakula cha usiku kwa maana familia nzima. Sasa mwamba anaonekana hapendi kabisa vile kakako anavyopendwa na bidada ambaye Anabelo analishwa, mwamba anaangalia kweli kweli. Sasa nyakati za usiku mwamba ambaye aitwa Jason anashuka namna hiyo kuja kuongea na mdogo wake. Anamkuta mdogo wake mpaka sasa bado hajalala, amekaa zake pale sebuleni na watch zake TV. Sasa mwamba ndo Jason anafika pale anamwambia vipi? Hebu naomba uniletee project fulani ya kuweza kuniambia kwamba tunafanyeje. Sasa mwamba anamwambia nisikilize, kama huna chochote mimi naenda kufungulia sehemu ya kuuzia furniture wewe utakuwa unauza. Sasa nyakati za asubuhi zinafika, mwamba ambaye Jason yuko zake ofisini, lakini mwamba wa Roy yuko zake nyumbani, aliamua kufanya usafi. Bidada ambaye Anabelo anashuka na mewewe anakutana na mwamba ambaye Roy ni kufanya usafi. Anashangaa vipi? Mbona unafanya usafi? Hii sio kazi yako. Anambia, ah, usijali bwana, leo ni mama tu nimejisikia nikusaidie nifanye usafi kwa sababu nipo tu ndani sina kazi yote. Kwa hiyo usijali. Wewe watu jisikie vibaya. Bidada ana sababu zake, lakini mama anamwambia nisikilize. Kwa hiyo tunataka nikwambie kitu gani cha uniambia wewe, nisikilize, nisubiri hapo nikwambie. Mwamba anachukua ufagio pamoja na ile ambayo anadekia aweze kumpita pale kumwambia shemeji yake. Alichomwambia kwamba kaka yangu ana mwanamke ambaye anaitwa Mary. Bidada alistuka baada ya kusikia maneno haya, anasema kaka yangu ana mwanamke ambaye anaitwa Mary. Alishangaa kweli kweli baada ya kuwa ameambiwa maneno hayo na mdogo wake. Sasa inafanya usiku bidada amelala, inaonekana hana furaha, bado anawaza maneno ambayo aliambiwa na shemeji yake ambaye anaitwa Roy kwamba kaka yake ambaye Jason ana mwanamke ambaye anaitwa Mary. Lakini baada ya muda kidogo kwa umepita, bidada aliamua kuchukulia tu kama kawaida. Sasa inafika muda fulani tunaona bidada ambaye anaitwa Anabelo yuko na rafiki yake ambaye anaitwa Aurora. Sasa mwamba alikuwa Rory naye ndio hivyo anashuka yuko kifua wazi. Bidada anaangalia anasema vipi huyu ni nani? Ah, shemeji yangu huyu. Ah, okay sawa. Mwamba anachukua kinywaji anarudi. Sasa ibidi wasalimie bidada ambaye anaitwa Anabelo pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa Rory, anamwambia huyu ni shemeji yangu. Huyu anaitwa Rory. Sasa mama anataka kusalimia, hey, nakwambia Rory alikataa. Kwamba mimi siwezi kusalimia na wewe. Yaani uko kifua wazi unanisalimia mimi? Yaani siwezi kabisa. Hebu ondoka zako huko. Mama anaitwa Roy ilibidi apande kule baada ya kuwa amesuswa na bidada anaitwa Rory, akamwambia, yaani mimi siwezi kusalimia na mwanaume kabisa. Yaani mwanaume yuko kifua wazi alafu anajisikia, alafu anakuambia shemeji yako. Na wewe unaishi huko kwenye nyumba unajisikia kabisa comfortable kabisa kwamba it is fair. Hicho sio kitu kizuri. Huwezi kuishi maisha namna hiyo. Sasa mwanangu nagongwa mwamba ambaye anaitwa Roy yuko zake chumbani, bidada ambaye anaitwa Anabel anafika pale akamwambia samahani, ngoja kumsamaha kwa kile ambacho bidada anaitwa Roy alikufanyia, samahani kabisa. Akamwambia ah, okay sawa, usijali shemeji yangu. Mimi najua tu watu tunatofautiana. Najua yule amefikia vitu vingine, lakini mimi na wewe si ndio hivyo tunajuana, wewe ni shemeji yangu. Bidada ambaye anaitwa Anabel kama ondoka zake. Sasa tunarudi upande wa pili huku tunaona mwamba ambaye anaitwa Jason yuko na mdogo wake ambaye Roy, nikwambia mimi nishakwambia kama ule chochote mimi naenda kufungulia sehemu ya kuuza furniture. Mama anasema okay sawa, mimi nishakwambia nishabadilika, kama ipo fanya hivyo, haina shida, mimi nitafanya hivyo hivyo ambavyo nataka kaka yangu, haina shida. Sasa mwamba baada ya muda kidogo kuna tunarudi upande wa pili tunaona bidada ambaye Anabel yuko zake unajipaka mafuta, lakini tunaona kidogo kwamba kuna sehemu fulani imepenyezwa, kumbe kuna mtu alikuwa anachungulia. Tunaona mwamba ambaye Roy anatoka kule anakutana na bidada ambaye Naomi mfanya kazi. Sasa anashangaa mbona anapita hivi namna hiyo. Naomi ni bidada pete zake inaendelea michezo zake. Sasa bidada ambaye anaitwa Anabel anashangaa, sema mbona bidisha nimefungua. Baada ya kidogo tunaona Naomi yuko na bidada ambaye Anabel anapiga story huko jikoni, lakini mwamba ambaye anaitwa Roy naye ndio hivyo anaingia hapo. Anasema vipi shemeji yangu, naona mnapiga story, lakini samani kuna saa fulani saa yangu nimepoteza, sioni kabisa. Hebu njoo kama tuzungumze hapa. Ibidi amchukue shemeji yake aweze kuzungumza. Nasikia shemeji yangu, nisikilize sasa. Mimi bwana, kule chumbani kwangu nilikuwa na saa fulani, saa ambayo nilinunua kwa bei kubwa. Lakini bidada kuna Naomi naye alijua vipi kitu kama kinaendelea. Sasa ilibidi warudi kwa ajili ya kuzungumza. Nisikilize, mimi nipoteza saa na hiyo saa sijui nani ameichukua na ambaye ameingia humu ndani ni wewe tu peke yako. Hebu nakuomba twende kwa usearch vitu vyako vilipo. Sema mimi sijawahi kuchukua kitu chochote. Kwa nimefanya miaka 3 humu kwenye nyumba hii, sijawahi kuchukua kitu chochote. Lakini bidada ilibidi akubali kwamba haina shida, twende mnikague. Ibidi waondoke zao kwa ajili ya kwenda kumkagua. Sasa wanafika hapo wamekaa, mwamba ambaye anaitwa Roy Yeye ndio mkaguzi mkuu, anakuambia anamwaga kweli kweli. Baada ya kuona kidogo anakutana na ile saa, anamwambia umekuwa na shemeji, umeiona saa si ndio hii hapa? Mimi nikwambia nimepoteza saa yangu si ndio hii hapa, nimekuta kwenye begi la huyu bidada, si ndio hivyo? Nishakwambia wewe unakuja humu na hivyo vitu vidogo vidogo unaondoka zako. Sasa bidada mtu anabeba anamwambia samahani shemeji yangu, hebu punguza hasira. Mwamba ilibidi asimame kama cheka zake. Sasa bidada akabaki na mfanyakazi wake ambaye Naomi, akamwambia Naomi, mbona umefanya hivyo? Kwa nini unifanyia hivyo? Mimi unajua nakuamini. Kwa nini? Lakini bidada ambaye Naomi hata hakukubalika na akawa amefukuzwa kwenye kazi hii. Sasa baada ya time kidogo tunaona mwamba anaitwa Jason amerudi nyumbani, yuko na mpenzi wake anaitwa Annabella, anamwambia vipi, mbona kama uko sawa? Anasema hapana, namwaza Naomi. Yaani Naomi eti amechukua saa ya Roy kabisa. Akamwambia nisikilize, unajua wanawake wanabadilika, kwa hiyo usijali. Mwamba anamtuliza hivyo. Sasa nyakati za usiku mwamba anaitwa Roy anakuambia halali, bado na mawazo kweli kweli, anakaa pale anaangalia zake TV, lakini wakati wa usiku. Sasa baada ya time kidogo amepita, tunaona mwamba anaitwa Roy pamoja na Annabella wako zake wanapiga story, anakuambia vipi shemeji yangu, unajua wewe ni mwanamke ambaye naona una style, lakini bidada anasimama na mwamba anamfuata, anamwambia nisikilize, mimi nikuja kuomba msamaha kwenye kile ambacho kimetokea juu ya Naomi. Najua sikuwa namaanisha, lakini ndio hivyo, ile sana naipenda sana, ndio maana ni kama kukuambia tuweze kujua kwamba naweza kuipata ile saa yangu. Kwa hiyo samahani kama nimekuwaza. Bidada anasema haina shida, hata usijali. Ah, basi sawa. Mwamba ilibidi aende kukaa. Inaonekana mwamba ambaye kidogo ana heshima. Sasa bidada naye akasema ah, kama ni hicho tu haina shida, usijali shemeji yangu, najua wewe ni familia yangu, nisipokujali wewe siwezi kumjali mtu mwingine kwa sababu wewe tunakaa naye. Sasa mwamba anakuja huko anamwambia, yaani wewe umemwambia shemeji yako kuhusu Mary? Hivi wewe mdogo wangu una visa gani? Mwamba anamlaumu kweli kweli kwamba vitu vingine sio vizungumza na shemeji yako. Yaani mimi siri zangu ambazo zilitokea kwa zamani unakuja kumwambia. Sasa inafanya nyakati za usiku utaona familia nzima kwa maana ya kaka hao wawili bwana Jason pamoja wako mezani moja wanakula wanapenda kabisa, lakini mwamba anapiga story mbili tatu, akamwambia nisikilize, yani huyu kakaangu alipokuwa utotoni alikuwa anapenda sana mademu. Akamwambia jamani, anapiga story za ajabu ajabu. Mwamba anasema ai, jamani, Mungu wangu, huyu mtu mbona kama hivi anataka kunichoma. Sasa akamwambia upande wa pili huku bidada ambaye tu Annabella pamoja na Roy wanapiga story, mtu na shemeji yake inaonekana wanapendana kweli kweli, lakini ndio hivyo, bidada akawa ameambiwa kitu kwa kaka yangu bwana, leo ameondoka na mtu fulani. Anapiga simu na anamwambia vipi, upo na nani hapo? Ah, nipo nafanya kazi yangu, nataka kuongea naye. Anasema ah, yuko busy kidogo. Bidada kama amegundua kwamba huenda kweli kakaangu huyu ananichiti kweli kweli. Sasa amelala kati ya usiku, haelewi kabisa, anatamani kuweza kujua kwamba je, ni kweli ananichiti? Sasa ndio fanya za asubuhi, ndio hivyo, mwamba aliko zake busy busy, baada ya kumaliza mambo yake anafunga zake PC aweze kusema zake ofisini, anachukua koti anamwaga mpenzi wake aweze kusepa zake, lakini mpenzi wake inaonekana na yeye kuna kitu ambacho anacho. Baada ya kuwa ameondoka tu na yeye bidada ambaye Annabella alisimama kwa ajili ya kumfuatilia mwamba anaitwa Jason aweze kujua je kweli anaenda. Sasa upande wa pili tuna bidada fulani ambaye anaitwa Amy amesimama hapa na ndinga ambayo inaitwa na ndinga ya mwamba anaitwa Jason inafika maeneo hayo. Mwamba anasimama pale akasema vipi unaendeleaje? Hebu panda gari tuweze kusepa. Sasa kumbe bidada anaitwa Annabella anawafuatilia, ameshaona kila kitu. Kwa hiyo amepata uhakika kwamba kile ambacho anaambiwa na shemeji yake Roy kumbe ni kweli kweli kweli. Sasa bidada ambaye anaitwa Annabella amepata ukweli kwamba Roy anamwambia ukweli. Sasa bidada anarudi nyumbani amefura kweli kweli. Anafika pale anamwambia kumbe ni kweli kakako ananichiti. Unajua nimeenda kule nimeshuhudia kwamba kakako anatoka kabisa na mwanamke yule ambaye ni mfanyakazi wake. Lakini kila siku nikimuuliza ananiambia ni mfanyakazi wake. Kwa nini lakini? Mbona wanaume wako hivyo? Unajua mimi kakako nampenda. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Nakwambia bidada anaumia kabisa kwa uchungu analia. Lakini mwamba anaitwa Roy ilibidi amchukue na mkumbatia na maneno kwa ajili ya kumtuliza, anamwambia njoo ukae hapa shemeji yangu. Unajua wewe ni mwanamke ambaye haustahili kufanyiwa vitu ambavyo kakako anakufanyia. Hebu niangalie mrembo. Unaona mwamba anamwangalia kabisa kimahaba licha ya shemeji yake, lakini hiki kitu ambacho kionyesha sio kitu kizuri kabisa. Unajua mke wa mtu ni sumu, lakini mwamba licha ya kuwa na shemeji yake anaonyesha mahaba kweli kweli. Sasa mwamba ametoka kazini, lakini inaonekana mke wake kabisa ambaye ni Annabella hayuko vizuri, anasimama namna hiyo, anaondoka zake, na mwamba hakujali kwa sababu anajua humo ni amani kweli kweli. Sasa mwamba anaitwa Roy amekaa zake huku chini sebuleni, bidada anaitwa Annabella anaingia kwa ajili ya kwenda kuchukua kinywaji. Mwamba anashangaa sema vipi, mbona kama vile bidada anachukua kinywaji na kuja kukaa pale aweze kujiburudisha kwa sababu kichwa kinauma, bado na mawazo. Mpenzi wake anaitwa Jason anamchiti kwa sababu amedhibitisha kwa macho yake kwamba Jason anatoka na mwanamke fulani ambaye ni mfanyakazi. Sasa mama anaitwa Roy ilibidi asimame kumfuata bidada anaitwa Annabella ambaye ni shemeji yake, anamwambia nisikilize, usijisikie vibaya, unajua mimi nitaongea na kakaangu, lakini wewe ni mwanamke ambaye kabisa narudia tena hurudiwi, yani ustahili kabisa kufanyiwa vitu ambavyo kakaangu kufanyiwa. Hebu kuwa vizuri. Sasa bidada anatoka kule na mama anaitwa Roy naye anamfuata pale, anazidi kuongea naye, anamshawishi, anampa maneno mazuri kwa ajili ya kumuweza kumpoza kidogo. Sasa bidada bado kuangaliana namna, hey, macho ya kimahaba yakawapeleka mbali hayo, mtu na shemeji yake wanakula vitu vizuri. Sasa nataka kuona nayo hiyo, mwambie hapana, watu kufanya hivyo vipi? Sasa mwamba anasema asa kweli samani samani samani. Sasa vipi sasa mimi tufanyeje? Mwambie kwa kweli mimi sielewi mpaka sasa hivi. Sasa tunafanyaje? Mwambie wewe niambie, shemeji yako niambie chochote unataka, mimi nakuunga mkono. Yaani ukitaka chochote kama kakangu tufanye chochote, mimi nakuunga mkono. Maneno ya mwamba ambaye anaitwa Roy anayokuambia Kama ni kumtoa roho kakake wako sahihi, yeye anaunga mkono. Sasa baada ya kidogo, mwamba ametoka Jason anakuja na cheki namba, anampa mdogo wake ametoka Roy kwamba unaona hii ni cheki namba ya milioni 500 nakupatia, kwa hiyo uwezi kwenda kufanyua ile biashara ambayo ulikuwa unaitaka, kwamba kweli kakangu. Sasa Diamond kwa Annabelle anatoka kule ana furaha kweli kweli, anamwambia shemeji yangu tayari tumepata ile hela, kwa hiyo uko free kwa ajili ya kwenda kufungua biashara, hebu tuweze kucelebrate tufurahi kweli kweli. Mama anasema ah, kwa kweli mkeka umetiki kweli kweli. Sasa bidada ambaye anaitwa Annabelle anachukua kule kinywaji kwa maana ya champagne waweze kusherehekea kwa maana ya familia watu watatu, kwa maana ya shemeji pamoja na kaka wawili hawa wanachukua kinywaji pale, wanasema ah, kweli kweli sasa tumefurahi kweli kweli. Sasa mwamba wamekaa pale wanakunywa vinywaji, lakini mwamba yeye kuwa kama vile hayuko vizuri. Baada ya kuwa amekunywa kinywaji inaonekana mwamba hajisikii vizuri. Niko vipi kakangu, vipi? Mwamba naye anashangaa, sema vipi, kuna nini? Anasema mwamba wa Jason ndio hivyo, inaonekana hali yake sio nzuri na kama amedondoka moja kwa moja kama vile amekufa kabisa moja kwa moja. Sema Mungu wangu amekufa. Sema Mungu wangu, sasa tumefanyaje? Sema si nikwambie, unasema tumpe sumu, ndio hivyo sumu nimeweka humu. Kwa tunafanyaje? Sasa mwamba hicho kiwaza pale, sema tumkatikati vipande. Sema wewe vipi mdogo wangu? Yaani kabisa mdogo wangu anakuamini, unasema kwamba mnikatikati vipande. Hivi wewe una roho gani? Sasa mwamba anaturudisha kidogo nyuma kwamba ilikuwaje? Mwamba baada ya kuwa ameona kwamba mke wake haeleweki saa hizi, alibidi amwambie mdogo wake kwamba nisikilize, mimi mdogo wangu simwamini kabisa. Kama umesikiza maneno ya mdogo wangu, hebu nisikilize. Mimi nataka kudhibitisha kitu kama mdogo wangu uko sahihi. Mimi naomba mimi na wewe tuweze kukubali. Nisikilize, nikubali mimi kwamba nataka uone kidogo wangu nithibitishe. Sasa bidada yule walikubaliana, kumbe mwamba alikuwa ameingizwa kwenye mkenge, kumbe ilikuwa ni mchezo kwa maana bidada ambaye Annabelle pamoja na mume wake Jason waweze kujua Roy ana roho safi kwa kaka yake, lakini amekuja kugundua kwamba mdogo wake kabisa hana roho nzuri na kakake ambaye Jason, licha ya kumsaidia vyote, lakini mdogo wake aitaka kumlipa kabisa kile kitu kibaya. Na hapo ndipo tunaona ukweli mchungu kwamba usaliti wa ndugu unauma zaidi kuliko wa adui. Tamaa na wivu vilivunja familia ambayo ingeweza kudumu milele. Mwisho wa siku, mali na mapenzi kuibuka hayana baraka. Je, wewe ungeweza kusamehe usaliti wa aina hii? Dondosha comment hapo chini tuweze kupata maoni mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Brad King, bye bye na karibu.